Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy, Mnyakyusa namba moja. Ambaye bwana naona Rayvanny anazidi kuonesha kwamba bwana yeye pamoja na Feza Kessy kuna kitu baina yao kinachoendelea. Sasa sijui ni kwamba jamaa anamrusha Makonde au ni kweli kuna serious project ambayo inaendelea baina yao. Naona bwana Mnyakyusa ukiachilia juzi kuonekana kwa pamoja akiwa na Feza Kessy walipoingia kama wapenzi kwenye uzinduzi wa album ya Mario. Watu wengi sana waliweza kuwashangaa kwamba watu bwana sasa hivi ndo kusema kwamba yani ndo ile Feza Kessy katoka kwa Harmonize kaenda kwa Rayvanny. Na kwa nini Rayvanny kamchukua Feza Kessy? Au anataka kumkomoa Harmonize? Kwa sababu tunafahamu Rayvanny pamoja na Harmonize hawako sambamba katika swala zima la muziki. Tunafahamu jinsi ambavyo wanatupianaga maneno, tunafahamu jinsi ambavyo kila mmoja anamsakama mwenzake kwa maneno ya hapa na pale. So watu wengi sana walishangaa kumuona Rayvanny ameibuka na mrembo ambaye ametoka kuwa na Harmonize si siku nyingi. Sasa hivi ukiachilia mbali na huko juzi, sasa hivi bwana kupitia akaunti yake Instagram Rayvanny ameweza kuposti picha 4 akiwa na Feza Kessy, na hizi picha ni kipindi ambapo wanaingia kwenye uzinduzi wa album ya Mario, The Kid You Know, ambapo Rayvanny baada ya kuziposti hizi picha 4 amekuja tu na kumtagi pale Feza Kessy. Na kumtagi pale Feza Kessy akaweka ki-emoji cha ndege. Kwa sasa hapa haieleweki Rayvanny kuna nini ambacho kinaendelea kati yake pamoja na Feza Kessy. Hapa komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema picha mnapiga wote alafu na posti mwenyewe why? Kwamba bwana kwa Feza Kessy design kama amemuumia buyu Rayvanny. Yani Feza Kessy hataki kuposti chochote kuhusu Rayvanny. Na akiposti aliposti siku moja tu kipindi anaenda kule kwa Mario walipokuwa kwenye gari pamoja aliweza kuposti kwenye Insta story. Lakini kwenye page yake pale hajawahi kabisa kuposti chochote kuhusu Rayvanny. Lakini kwa Harmonize ilikuwa ni tofauti mpaka akaanza kujiita Feza Konde na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa huyu hapa anasema mbona bro kama unaposti mwenyewe tu alafu mwanamke kama kakuumia fulani hivi. Huyu akaja akasema kwamba mzee wa kiki ushaanza kutembelea upepo wa Konde. Watu bwana wanaiona hiyo kwamba bwana mzee wa kiki Rayvanny Vanny Boy mbona kama mwamba anamsakama sana Konde, anamsakama sana Konde Boy. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hawezi kitu sasa hivi. Anasema kwamba msanii bonge kama Jaba hana hata muonekano wa kisanii. Msanii gani huyo Rayvanny? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba shamba hili naro. Huyu akaja akasema kwamba nyaki hilo. Akaza Mnyakyusa aweze kutrend bila kufanya anayoyafanya Makonde. Da, mbaya sana hii. Kwamba bwana Rayvanny hawezi kutrendi bila vitu ambavyo anavifanya Harmonize. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mbona picha mnapiga wote alafu na posti mwenyewe bro. Yakaja akasema kwamba da, nimetafuta sana hii comment mzee. Ana simple ama kwamba ana simple ama alimlipa ndio apige hizo picha. Yakaja akasema kwamba bongo aisem na balaa sana nyie. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema chui ni kiboko. Anasema kaka, lakini tumemmiss sana Rayvanny. Yakaja pia akasema kwamba Vanny Boy Hamo atakufa mwaka huu. Yakaja akasema huyu naye da. Kwa sababu kwamba kazi hipo, usichokijua ni kwamba jeshi atabaki kuwa jeshi. Anasema wewe utaendelea kula makombo bro. Hapa mashabiki wa Harmonize naona ni wengi kweli kweli ambao wamekuja na kuanza kumvaa Rayvanny. Wanamwambia kwamba jeshi atabaki kuwa jeshi na Rayvanny ataendelea kula makombo. Yakaja pia akasema kwamba kazi ipo. Naona umeamua kumkomoa Konde, humuwezi jeshi wewe. Yakaja akasema yani Konde ndo ana mpanulia njia huyu dogo. Yakaja akasema kwamba kweli tembo ni mkubwa sana kwako Rayvanny, kwa sababu kwamba anayeumia hapa ni mwanamke wako wala sio Harmonize. Yakaja akasema kabisa umeongea pointi moja hatari sana mkuu. Kwamba bwana anayeumia ni Rayvanny mwanamke wake na sio Harmonize, kwa sababu Harmonize yeye hana hata time na mtu. Kwa maana yake hamkomoi Harmonize bali anakomoa familia. Mwingine pia akaja akasema ngoja nisikilize kwanza ngoma ya Teacher Konde. Yakaja akasema da, wanapokezana tu, yani wasanii wa Bongo mnatia sana aibu nyie. Kwa sababu kwamba eti ni kweli eti ni ukweli bi mzuri wa kujishaua ni kijacho. Eti ni kweli bi mzuri wa kujishaua ni kijacho. Huyu binti ana roho aisee. So huyu hapa anachokisema ni kwamba Rayvanny eti ni kweli ni bi kijacho. Kama ni kweli basi huyo mdada ana roho, kwa sababu hawezi akambebea mwanaume mimba anayezunguka zunguka na wadada pia. Kwa sababu kwamba ana roho ngumu sana aisee, mimi siwezi yani. Kwa sababu kwamba yani atakuja kumwagiwa mabaki. Mwingine pia akaja akasema kwamba mapenzi yanauma jamani. Kwa sababu kwamba yupo kazini, kesho akinunua renji msiseme. Yakaja akasema kwamba unakula alipopita Konde, mshenzi sana wewe. Yakaja akasema kwamba anataka ushindani. Hajui kuwa Konde ni babake, alijaribu akashindwa. Kwa sababu kwamba na siku zote ndivyo anavyofanya Konde, alikula Paula na mama yake, then Ivan akapewa pasi naye akapita. Kweli Konde ni role model wa Rayvanny. Do,